Sisi tunachagua kitu kimoja, hatutajiandikisha. Hatutajiandikisha mpaka pale ambapo viongozi watasikia sauti zetu, waje mkuu wa wilaya, haje yeye hapa mwenyewe atuambie kuna shida gani, mpaka anachukua kitongoji na kupeleka huko bila maelezo ambayo sisi wananchi tunajua. Hata kama ameongea na viongozi, sisi pia inabidi aje aongee na sisi.
Alafu jambo tunasikitisho lingine kwenye ile barua kuna sahihi za watu wawili tu. Ndio kitu ambacho sasa kituingia akilini. Yaani watu wawili wameweka sahihi kuthibitisha kwamba kile kitongoji yale mazungumzo yalikuwa halali. Sisi tunahoji kama kweli haya mazungumzo yalikuwa halali, kwani kuwe na sahihi ya watu wawili?
Tuna watoto wadogo wadogo hapa shule, yani kiupande wa shule watoto wetu jinsi ya kuwasomesha pale ng'ambo ambapo ni Itumba ambapo ndo kijiji, kuna uafadhali kidogo, wanetu wanafika pale wanapata elimu. Vile vile hata upande wa maendeleo mengine tunaenda pale Itumba tunafanya maendeleo. Jamani, huko tunakoambiwa tuende huko Sangambi, kiukweli ni mbali. Yani ile tu kutoka hapa kufika pale bado ni mbali. Alafu vile vile yani wanatuvuta vuta, yani miaka yote hii tulikuwa safi, tunaenda vizuri, tunafanya maendeleo safi, lakini nashangaa sasa wameanza kutuvuta vuta na tuvuta njoo huku njoo huku, yani inakuwa kama vile sisi sio Watanzania.
Sangambi ni mbali sana. Kutoka hapo Simbalivu mpaka Sangambi pana kilomita zaidi ya 13, 16, yaani 13, 14 hivi. Lakini ukitoka hapo Simbalivu mpaka Itumba kwenye kijiji changu hapa pana kilomita kama 2 hivi. Kwa hiyo watoto wote huduma zote za kijamii wanapata katika kijiji cha Itumba.
Ni kweli nikiri kwamba katika wilaya ya Chunya tunayo changamoto moja iliyoko katika kata ya Chalangwa katika kijiji cha Itumba kitongoji cha Simbalivu. Kitongoji cha Simbalivu ambacho sasa kinatambulika kiko Sangambi ndicho ambacho kimeleta mvutano huo na mgogoro huo na unaopelekea wananchi kugomea kutokuwa na mwitikio mzuri sana kwenye kujitokeza katika uandikishaji wa daftari hili la wapiga kura. Kwanza mimi niwaombe wale wananchi wao wajitokeze kuendelea kujiandikisha kwenye daftari la wapiga kura. Sisi kama serikali na kama halmashauri, swala la kuwabadilisha wao kuwarudisha kwenye kijiji chao mama wanachokihitaji, sisi sio kwetu sio tatizo. Yaani mimi kama mkurugenzi wa halmashauri sioni na siwezi kuona wananchi wanapiga kelele, wanalalamika, wanaona kama wanaonewa kwamba wamepelekwa kwenye eneo ambalo wao walihitaji. Wao wanakohitaji, mimi niko tayari. Mimi niko tayari kulisimamia hilo, kuhakikisha wananchi wale kitongoji chao kirudi kwenye eneo hilo ambalo wanalihitaji wao.